Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Limevuruga mipango yake.
Acha unafiki.
Ache unafiki.
Mnafiki.
Unafiki unakujaje sasa? Ungekuwa usingevurugika. Unaletewa kocha ambaye hujui.
Hujui?
Eh.
Yaani kwani wamemleta leo mechi inacheza kesho?
Hivi kwani hapa mpaka wanakuja kukutana na Al Hilal, watakuwa wameshacheza mechi gani?
Yanga wacheze mechi.
Acheze mechi yoyote.
Sasa
Kwani alikotoka huko umeshindwa kumfuatilia?
wachezaji ni tofauti.
Justa, yaani wachezaji ni ya tofauti ila system ya mwalimu mara nyingi huwa haibadiliki.
Utajuaje hawa wachezaji wanaenda kudeliver kwa namna gani system ya mwalimu? Unataka kuniambia
Yaani kudeliver uwanjani Justa, it depends na day ya mchezaji.
You are telling me unachoniambia ukimchukua Gamondi una ambaye ame hudumu da Young Africans, si ndio?
Eh. Eh. Eh.
Tumeona vile alivyokuwa anacheza, timu ilivyokuwa inafanya, timu ilivyokuwa inapata matokeo, timu ilivyopoteza, alafu ukampeleka Azam FC au ukampeleka Namungo au ukampeleka Simba, the same thing ndo kitakachotokea kama
Ukimpa Azam FC.
Kwa muda gani?
kilichotokea kwa Yanga.
Nimempeleka kwa muda gani?
Muda ule ule ambao wamekaa.
Kwa hizi siku 6.
Ndo ngoja sasa, ndo ngoja nikujibu swali lako. Justa, hamna mwalimu ambaye duniani anaweza kainject mbinu zake ndani ya wiki 2. Hayupo. Yaani mbinu zake ukaona kabisa zinafanya kazi, yani typically ndani ya wiki 2 hayupo duniani. Yaani hata yule Pep Guardiola umpeleo Yanga hii, wanacheza kesho kutwa ukute Yanga inacheza kama Man City, haipo duniani. Yaani mpaka sasa hivi Young Africans ina wachezaji ambao ni nusu hapo kwenye timu, wana train na Sead Ramovic ambao wako timu ya taifa ndio wametoka kumalizia jana. Wana siku 6 za kujiandaa na mchezo dhidi ya Al Hilal. Mwalimu top top players ndio wameitwa kwenye timu ya taifa. Na maana mara nyingi wale walioitwa timu za taifa ndio ma regular starter kwenye timu ya Young Africans. Mwalimu unaweza ukarisk kuinject mbinu mpya ndani ya siku 6 ambapo unaenda kucheza mechi ya kwanza ya Champions League. No, obviously atabaki na basics zile za Gamondi. Kama kunyunyiza ni kuongeza intensity, yani kama kuswitch ni vitu minor minor, lakini ukiniambia eti sasa hivi Sead Ramovic tayari amesha inject mbinu zake na Young Africans imeenda kubadilika style ya uchezaji, haiwezekani. Sababu tu wale kikosi cha kwanza ambao yeye alitakiwa kuwa train hawapo mpaka sasa hivi. Inawezekana yeye mwenyewe hajui kikosi chake cha kwanza, inawezekana kichwani kwake ana kikosi cha kwanza ambacho alikuwa anakitumia Gamondi. Kwa nini? Kwa sababu hajapata muda wa kuwa na wachezaji wote, luxury ya kuwa na wachezaji wote ambao anawahitaji. Kwa hiyo siamini kama Sead Ramovic ndani ya hizi mechi sijui 3 za kwanza tutamuona akiwa na Yanga tofauti kabisa. Atakuwa tu anasema okay, chini ya Gamondi tulikuwa tunachezaje? Okay, tulikuwa tunacheza hivi na hivi. Mimi nataka tuongeze hichi na hichi na hichi. Mpaka pale ambapo atakuwa na muda sahihi na wasaa wa kuinject yeye mbinu zake. Yaani ni kama Ruud van Nistelrooy alivyopewa timu United. Waliona kuwa kuna tofauti ya system alikuwa anacheza na Erik ten Hag. No, yeye kaenda kusema jamani tuongeze tu kuwa clinical, jiamini. Kwa sababu muda ni mchache. Lakini angekuwa Sead sasa hivi sijui amepewa timu ana miezi 3 sijui 4, unaweza kusema okay kuna vitu ambavyo atakuwa ameviinject. Lakini pia Justa huko alikotoka Sead alikuwa na timu anaifundisha. Yaani hajatoka kukaa miezi 6 sijui daka hana timu. Pitia zile mechi ambazo alikuwa anazicheza, walimu wabadiliki kwa haraka kiasi hicho. Kwa hiyo nafikiri yani Ibenge yani asitafute kichaka cha kujificha. Yani yeye kama ameandaa timu, andaa timu, kwa sababu hakuna utofauti mkubwa ambao tutauona kati ya Young Africans ya Sead Ramovic na ya Gamondi kwenye hizi wiki za kwanza.
Okay.
Mi naamini kutoka kuna maboresho baadhi, kwa sababu kwa mfano kama jana kuna baadhi ya wachezaji ambao walienda kwenda kuangalia ambao wanatokea hapa hapo Young Africans, ndio, na haikuwa ni bahati mbaya. Inawezekana pia benchi la ufundi lilimwagiza Stephane Aziz Ki aende akaongozane na nani na mwalimu kwamba awe anamwelekeza kwamba huyu ni mchezaji wetu anacheza kwenye position hii, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Na ndio maana kama wakati unaangalia muda mwingi walikuwa wanapeana maelekezo na Stephane Aziz Ki kuhakikisha kwamba anaenda pia kuna kuwajua na hawa wachezaji ambao waliopo. Lakini Ni fursa nyingine ambapo tunaamini mwalimu anapoondoka na kuja kocha mpya. Nadhani ujio pia wa Sead Ramovic, kila mmoja atahitaji kuweza kupambana kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kupata matokeo. Inawezekana hofu ya Ibenge ni ile morali ya wachezaji wanapopata mwalimu mpya, especially kuelekea kwenye upande wa mechi kubwa, kila mmoja huwa anatoa performance kubwa. Na kwenye upande wa kambi ya Avic Town ana wachezaji pia bora ambao mpaka sasa hivi wapo. Ukiangalia map ya msimu uliopita ipo, una Max, una Stephane Aziz Ki, una Pacome ambao wamefanya nao mazoezi kwenye siku za hivi karibuni. Kwenye eneo la ulinzi pia kuna mchezaji kama Yao Kouassi, kuna Chadrack Kiboka, Kibabage, Kibwana pamoja na wengine ambao wapo. Eneo la ushambuliaji kuna Jean Baleke. Prince Dube ndo kaitwa kwenye upande wa timu yake ya taifa. Sasa hivi mwalimu anachokifanya anaangalia takwimu ya hawa wachezaji ambao waliopo kwenye upande wa timu zao za taifa, kipi ambacho kipo. Na ukiangalia inawezekana pia Musonda akamconvince mwalimu, kwa sababu kuna kina Musonda wawili, kuna Musonda wa Yanga na Musonda wa Zambia. Kwenye mechi 6 mpaka sasa hivi Musonda amefunga magoli mangapi? Amefunga magoli 4 na kuassist pia goli 1. Kwa hiyo inawezekana mwalimu sasa akapata muda mzuri sasa kukaa na Musonda kujua kipindi cha Gamondi kipi ambacho alichokuwa anapitia, namna gani ambavyo alivyokuwa na struggle zaidi. Kwa hiyo naamini inawezekana hofu ya Ibenge ipo hapo kwenye morali ya wachezaji wakiwa na nani, wakiwa na kocha mpya. Kuna mawili, wanaweza wakaperform vizuri, either wasiperform pia vizuri.
Okay. Yes, kikubwa ni kwamba unaendelea kuweka ubashiri wako kupitia PMBet na promotion.